Naam, wakati madia nipate kujua mambo vipi katika sehemu ya pita pita za kwangu. Kafika katika maeneo kadha wa kadha, mimi hapa ni VMM kipenda Victor Mandala. Na niruhusu leo nianzie katika maeneo ya kule Ugaibuni. Naam, kule Ugaibuni yalifanyika yepi? Naam, nilifika kule Ugaibuni na kuna kisa kimoja kilitokea ambapo kuna mwanamke mmoja ambaye yasemekana kwamba mwanamke huyu amekuwa akingojea apate yule Mr. Right for the last 20 years. She's now 40. Life begins at 40, you know. Kwa hivyo she's now 40 na amengojea apate jamaa for the last 20 years hajapata, na amekuwa akisave for those 20 years, amekuwa akisave. Dada akaangalia akaona, okay, kwa hivyo sasa kama sina bahati ya hiyo sitakaa tu hivyo. Akaamua. Aliamua vipi? Aliamua mwenyewe kufanya harusi. Alifanya harusi ipi? Yaani ameamua afanye harusi peke yake. Wachana wale ambao unasikia ni watu LGBTQ, hapana, si hao. Yeye ameamua kufanya harusi peke yake kwa sababu kama haonekani, kama hamuoni, sasa afanyeje? Kwa hivyo dada akaamua, aliita close friends na close relatives wakaja pale, na yasemekana kwamba katika harusi yenyewe amespend takriban shilingi 10,000 euros, sio shilingi bali 10,000 euros, lakini basi unapo convert into Kenyan money yasemekana kwamba ametumia takriban shilingi milioni 1.8, 1.8 million shillings. Wewe unatafuta, yeye amesave, amejipanga, amesema hai kuwe mimi nafanya harusi, na akafanya harusi, akanunua pesa, pete ya dhahabu na nini. Sasa najiuliza nani alimsaidia kuvaa? Of course walitengeneza mpaka kulikuwa na cartoon fulani hapo kinakaa kama frog, wakisema you may now the bride, okay, ni hapo. Kwa hiyo basi ikawa so ilikuwa so symbolic, watu wamekuja. Sasa najiuliza walikuwa wanasherehekea wakisema so and so ameolewa. Ai, ulimwengu na mambo haya yalifanyika katika kule ugaibuni. Acha nirudi humu nchini, ya ugaibuni nayo achana nayo, achana nayo. Naam, nikirudi humu nchini, yasemekana kwamba kuna kisa kimoja kilitokea eneo la Ndaraweta. Ndaraweta iko kule Bomet. Ndaraweta Bomet, kuna ujanja wa jamaa mmoja, mpolo mmoja wa hapa wa kumtumia mhubiri. Watu hutumia mhubiri saa zingine vibaya. Jamaa alienda akapata zile pesa zake za bonus, akapotea nyumbani kwa muda, na next mama akiona anangojea mzee akuje, mzee akuje, mzee akuje. Kwa hivyo akiona hivi anaona pastor ameingia. Pastor, oh pastor, habari, kuna nini? Aya, pastor akasema nataka nikwambie, unajua mzee wako alipatwa na maneno mengi, tushukuru Mungu kwamba yu hai, ngoja utasikia ushuhuda wake. Mama akaangalia pastor akaomba. Ai, mama kuangalia kwa akili yake anasikia disturb. Unajua women have what we call the sixth sense. Kwa hivyo mama akaamua kuitumia vizuri, kuitumia vizuri, akatambua hapana, hii kuna ujanja fulani. Kumbe mwanaume alichukua, alipopata pesa za bonus akaenda akaponda raha kule, akaponda raha kule. Sasa amerudi akikuja na kipindi re, amekuja na story. Mama akamwambia, mimi huwezi ndanganya, mimi ni mke wako, tumeishi na wewe, kwa hivyo nakujua, wacha kusumbua pasta bure, wacha mama mpashe. Jamaa alijua ajui. Na ni ukweli, kile mama anasema ni ukweli, lakini sasa haya yalifanyika wapi? Eneo la Ndaraweta kule Bomet. Nikitoka Ndaraweta nikavuka moja kwa moja mpaka eneo la Waterfront Mombasa. Waterfront Mombasa, kuna kisa kimoja pia kilitokea kule Waterfront Mombasa ambapo mwanadada mmoja wa hapa alikataa kuolewa na mpenzi wake wa miaka 4 akisema japo anampenda kwa dhati, familia yake haingemkubali. Yaani jamaa ameenda, unajua alisema hivyo siku gani? Wamekuwa wamependana, wamekaa wamechumbiana kwa muda mrefu. So siku jamaa ameamua akampeleka kwenye bustani moja, tuseme amempeleka Uhuru Park hapo kando. Naam, kisha mpeleka pale, sasa ametulia. Alafu dada akiangalia na moja, unaona pale, angalia pale. Dada akizubalia kule, jamaa akatoa pete, akapiga goti. Alafu unajua ni kwenye bustani watu wako wengi. Alafu jamaa akatoa pete, ha, will you marry me? Dada akaangalia, akamshika mkono, akamwambia simama. Akamwambia sasa nakupenda ndio, lakini wazazi wangu na ndugu zangu na dada zangu hakutaki. Kwa hivyo nikikubali watanitenga. Kwa hivyo kubali tu kwamba hatuwezi kaa pamoja. Sasa mbona waste time? Kama unajua haiwezekani, why you wasting his time? Anyway, finally alimwambia ukweli. Jamaa alimwangalia kwa muda dakika kadhaa, amezubaa, asijue la kufanya. Mwisho akatoka mbio kabisa akaenda. Kajua hapa kimeumana. Naam. Anyway, haya yalishafanyika. Nikitoka kule basi, mpendwa msikilizaji, nikavuka mpaka eneo la Mtwapa mjini. Baada ya kutoka Waterfront naenda Mtwapa mjini. Mtwapa mjini wamama walikuwa kwenye chama. Unajua vile mama anakuwa kwa chama anapiga story, na wakati mmoja wamama hawa wamemaliza mkutano wao wanakunywa chai. Kuna mama mmoja anaye akasema, mama ni msichana hajaolewa, na akasema pale, akasema mimi nasikia tu kupenda, yani wale ambao mimi hujipata napenda si vijana ambao wangependa kunioa, ni wazee wa watu. Wamama akaangalia akasema, hata sisi tumeolewa. Huyu sasa ni hatari, hatari kwa familia zetu. Nakwambia meeting iliishia hapo. Ai, Haya, semi kitu. Na vile vile pia nikimalizia nimalizia eneo la Ndalani Yatta. Watu wa Yatta mpo? Naam, kule Ndalani Yatta kuna mzee mmoja wa hapa alisutwa na rafiki zake kwa kuuza sehemu ya shamba lake ili apate pesa za kuoa mke wa pili. Yaani wewe unauza shamba uoe mke wa pili. Wa kwanza hukuuza, wa pili unauza shamba. Ai, jamaa akamwambia wacha ujinga wewe. Wacha ujinga wewe. Akamkataza. Alisikia ama hakusikia? Uza shamba eti apate mke wa pili. Anyway, ni katika pita pita za kwangu, nami hapa VMM kuishi kwingi kuona mengi na kutembea kwingi, je, kuona mengi zaidi. Naam, nashukuru sana kuzidi kuwa pamoja nawe. Mungu akutende wema. Nashukuru na katika yote wacha basi Mungu azidi kupigania, au sio? Naam, ni hapa ni VMM kipenda Victor Mandala. Bila shaka tuadiane tena baada ya muda usiokuwa mrefu, lakini zaidi ya yote hakikisha kwamba umesubscribe, click notification bell, copy the link and share, weka comment yako pale na Mungu akubariki. Kwa hivyo narudia tena, click neno subscribe liko pale chini, hiyo ni support kwa hilo tu, hakuna gharama, ulipi chochote. Hapa chini kuna neno subscribe, just take some minute, alafu click on, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link iko hapa juu and share, click thumbs up inaonyesha like, weka comment yako hapa chini, itakuwa vyema zaidi. Kwa hivyo basi hakikisha kwamba umesemezana nami pale, itakuwa vyema. Subscribe, click notification bell, copy the link and share, weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Bye bye and God bless you. Subscribe, eh? Na katika haya yote nijuze pia lipi limekubamba zaidi na unatizama ukiwa wapi.